Movie yetu leo bwana inaanza na Kunta Kinte, kijana mwenye umri wa miaka 16 na anampenda sana binti moja hivi ambaye anaitwa Jena. Lakini huyo Jena kuna wavulana wengi sana ambao wanamzimikia kichizi hapa kijijini. Sasa leo bwana walikuwa na sherehe, lakini sasa kuna mtu fudenge mmoja huyo akadondosha kofia mbele ya Jena, na hiki kwa kwao inaashiria kwamba amemwelewa mtoto. Sasa si unajua tena wivu wa mapenzi, Kunta akataka kulianzisha, lakini wazazi wake wakamtuliza ili asije akaanzisha ugomvi. Basi bwana bi mkubwa akaamua kumchukua Kunta na kurudi naye mpaka nyumbani. Lakini kabla tujaendelea, mpenzi mtazamaji, tunaomba sapoti yako kwa kusubscribe kwenye chaneli yetu ya Mentalix Recaps na kubonyeza alama ya kengele ili uweze kupata video zetu kwa urahisi zaidi kila tunapozipakia. Okay, subscribe basi. Umesha subscribe eh? Tuendelee. Hii movie yetu bwana leo inaitwa ROOTS na imetoka mwaka 2016. Ni bonge moja la movie. Hakikisha tunakuwa pamoja kwa kila hatua ili uweze kuelewa vizuri. Lakini sasa walipofika nyumbani wakakutana na ugeni ambao uliwashangaza sana. Sasa kumbe huu ugeni haukuwa mbaya. Ilikuwa ni kwa ajili ya kumchukua Kunta kwenda naye porini kumpa mafunzo ili azidi kuwa shujaa. Na huku msituni aliweza kukutana na vijana wa rika lake ambao wote walikusanywa kwa pamoja na kupewa mazoezi makali mno. Na hapa tunaona wakiwa wanafundishwa namna ya kutumia farasi na jinsi ya kutumia mikuki. Baada ya hapo Kunta akarudi nyumbani. Ile kufika nyumbani anamkuta mama yake ameingia kwenye chumba chake bila ruhusa yake. Bi mkubwa akabidi awe mdogo, akaanza kumwomba samani mwanae kwa kuingia chumbani kwake bila ruhusa yake. Sasa bwana, kama mnavyojua mwanetu Kunta kwa Jena haambiliki wala hasikii, yaani anamuelewa kichizi mtoto. Ikabidi amfuate maporini kabisa. Sasa hapa wakiwa wanaongea, mara ghafla likatokea genge la watu ambao hawajulikani. Lakini inasemekana hao watu waliokuja hapa wana bifu kubwa sana na ukoo wa kina Kunta. Kunta ni mtata bwana, akaamua kuwachenjia. Kwa kuwa hawa wauni wako wengi, ikabidi wamzingue mshikaji. Wakamkimbiza na kuja kumkamatia ufukweni kabisa mwa mto, ila Kunta aliwapelekesha. Basi bwana, walivyomkamata walimpiga sana. Kwa kuwa wauni walikuwa wamekasirika, ikabidi wamchukue na kumpeleka kwenda kumuuza kwa wazungu kama mtumwa. Sasa baada ya Kunta kuzinduka na kuja kujikuta amefungwa minyororo kwenye meli moja kubwa sana, na hapa wakawa wanamlazimisha ale msosi ili azidi kuwa na miguvu. Kunta akashtuka sana baada ya kumuona Jena na yeye pia amechukuliwa kama mtumwa bwana. Jena akataka kujirusha kwenye maji. Sasa sijui alitaka kutoroka au alitaka kujiua, lakini wahuni wakamzuia. Kunta akawa na mpango wa kutaka kuiteka hii meli, na kutokana na kwamba hawa wazungu hawaelewi lugha yao, basi bwana Kunta na wenzake wakawa wanawasiliana kupitia nyimbo za kikabila ili hawa wazungu wasiweze kuelewa. Lakini sasa wazungu wamewazidi nguvu, maana walikuwa na silaha nyingi mno. Kwa hiyo misheni yao ikafeli. Basi bwana, baada ya siku kama 87 hivi meli ikafika mjini Virginia na Kunta akauzwa kama mtumwa, akachukuliwa hadi kwenye shamba la Wola kufanyishwa kazi ya kulima tumbaku. Shamba hili linamilikiwa na watu wawili, wa kwanza ni John pamoja na Elizabeth Waller, na hawa wawili ni mtu na shemeji yake. Lakini sasa John ana deni kubwa sana kwa kaka yake William, na ndio maana hata kwenye maamuzi mchizi hana sauti kabisa. Na huyu hapa anaitwa Corneli na ndio msimamizi wa hilo shamba. Huyu mwamba bwana ni mkatili hatari, yaani ukijichanganya tu umekwisha. Kunta akawa anawaza namna ya kutoroka. Kuna mzee mmoja hivi amechaguliwa kuwa msimamizi wa Kunta kwa muda, na yeye jina lake anaitwa Fiddler. Huyu alikuwa mtumwa, lakini kutokana na kipaji chake cha muziki akapewa nafasi fulani hivi. Baada ya wazungu kuondoka hapa, tunamuona Fiddler akimpa mbinu Kunta namna ya kuweza kuepuka matatizo hapa utumwani. Akawa anamwambia Kunta kwamba uache maisha yako ya zamani kabisa ambayo ulikuwa ukiishi huko Afrika, la sivyo utapotea. Fiddler akawa anajitapa pale kwa kusema kwamba Elizabeth hawezi kuvumilia yeye awe mbali, kwa sababu ni mtu ambaye anaenjoy sana mziki wake, kwa ni lazima awe karibu ili aweze kuenjoy huo mziki wake. Na hii issue inamuuma sana Corneli, yule mzungu ambaye ni msimamizi wa shamba la Elizabeth. Fiddler anaaminiwa sana na ndio maana amekabidhiwa Kunta kama mlinzi wake. Baada ya miezi 4 kupita, hapa tunamuona Kunta akiwa na binti moja hivi wakitembea, lakini sasa kumbe wauni walikuwa wameshambadilisha jina Kunta na kumuita Toby, na waliweza kumkabidhisha Kunta kwa Fiddler wakidhani kwamba itakuwa ni ngumu sana kumpinga. Lakini miezi 4 iliweza kupita, Kunta akawa bado hajalikubali ile jina jipya la Toby ambalo alikuwa amepewa. Basi bwana, watu wengi sasa wakawa wanamuita Toby Toby, lakini Kunta alikuwa akiwakazia akiwaambia, bwana mimi siitwi Toby, ninaitwa Kunta Kinte. Sasa siku moja Cornel akashuhudia hilo tukio la Kunta kukataa hilo jina la Toby la utumwa ambalo amepewa. Basi Cornel alikasirika kichizi, akasema Fiddler inabidi aadhibiwe kama endapo kijana ataendelea kuwa na msimamo wake huo huo wa kukataa jina la utumwa ambalo amepewa ambalo ni Toby. Basi bwana, baada ya Fiddler kuambiwa hivyo na Corneli, akamwambia kama endapo ataadhibiwa, yaani yeye Fiddler, basi ni lazima Elizabeth ataumia sana. Corneli akamjibu akamwambia, unajidanganya mzee. Basi bwana Kunta akiwa amejificha chini ya gari na kujifanya anaogopa, akafanikiwa kupata kitu fulani hivi ambacho kilikuwa kimefukiwa na udongo. Usiku huo Fiddler anajaribu kumshawishi Kunta awe mpole na asiwe kichwa ngumu, lakini kabla hajaondoka Fiddler anamsikia Kunta akiimba wimbo wa kale wa Afrika. Fiddler akasema wimbo huo umekuwa ukijirudiarudia sana kichwani kwake tena kwa miaka mingi sana, na huo wimbo bibi yake alikuwa akipenda sana kuuimba wakati alipokuwa Afrika. Anakiri kwamba mambo mengi ambayo alikuwa ameyasahau, basi anaposikia huo wimbo huwa anamjia tena. Ameambiwa amfundishe huyo kijana abadilishe tabia, lakini badala yake Kunta anambadilisha kiongozi wake tabia. Miezi michache baadaye Kunta akamuuliza Fiddler, hivi hapa ni upande gani wa kaskazini? Fiddler akashtuka sana kusikia swali hilo na akamwambia Kunta kwamba kutoroka hapa ni hatari sana mzee. Barabara zimejaa maaskari kibao, tena waliopata mafunzo ya hali ya juu, na kazi yao pekee ni kutoa onyo au kutoa dawa kwa watu kama wewe wenye mawazo ya kutaka kutoroka. Baada ya kusema hivyo, Fiddler pia akamwambia, kipindi cha Christmas maaskari ambao wanalinda hii mipaka ya huku basi huwa wanaondoka. Basi bwana Kunta alikuwa akiendelea kufanya kazi huku akiwa kwenye minyororo yake akisubiri Christmas ifike tu. Hatimaye Christmas ikafika. Basi bwana, kutokana na damu ya Fiddler na Kunta zilikuwa zimeshaanza kuiva, akaamua kumsaidia na kusema kwamba potelea bondeni hata kama itamkosti, lakini yeye furaha yake ilikuwa ni kwamba mmoja wao tu awe huru. Basi siku ya Christmas ilipofika, Kunta akawa amejibana sehemu fulani hivi. Mara Fiddler akaanza kupiga ule wimbo wa Kiafrika ambao walipanga kuutumia kama ishara kumjulisha kwamba maaskari wako mbali. Basi baada ya Kunta tu kusikia hivyo, akachukua farasi wa Elizabeth na akakimbia naye kwa kasi sana. Haikuchukua muda mrefu sana, Corneli akagundua kwamba kuna jambo limetokea sio la kawaida, lakini Kunta akawa anaendelea kukimbia tu usiku kucha, na asubuhi ilipofika wakapiga msako na mbwa akaweza kumkamata. Baada ya kumwadhibu Kunta, Corneli akaanza kumshutumu Fiddler kwa sababu anamchukia sana. Akamshawishi John kwamba amuuzie mwanamuziki huyo, lakini William alikuwa anataka kumfurahisha Elizabeth, na ikumbukwe kwamba Elizabeth ni mke wa William, kwa hiyo akasema atamchukua yeye mwenyewe. Miaka 10 inapita na mpango wa Kunta kutoroka uko pale pale. Sasa safari hii akapanga kutoroka siku ya vita ya mapinduzi. Kwanza alitumia vurugu hizo kumuua yule Corneli, kisha akaungana na majeshi ya Uingereza kupigana dhidi ya Wamarekani kwa lengo kwamba endapo akishinda basi ataweza kuwa huru. Lakini anakuja kugundua kwamba Waingereza si rafiki wa Waafrika kwa sababu wamekataa kuwapatia bunduki kuweza kupambana, na hapa tunaona wakiwa wamepewa mikuki tu. Watumwa hawa wanaweka maisha yao hatarini kwa ajili ya wazungu ambao sasa wanatishia kuwaadhibu kwa kumuua yoyote atakayekataa amri. Kunta anakataa kabisa hali hiyo na anaamua kupigania maisha yake mwenyewe. Lakini kati ya makundi mawili ya maadui inakuwa ni ngumu sana kusonga mbele kwa sababu Marekani ameshakuwa adui yake na Mwingereza pia ni adui yake. Na hapa tunamwona akikamatwa tena na watu wa Wola. Wakati huu adhabu ikawa ni kali sana kwake kuliko ile ya awali, na kupona kwake kunachukua muda mrefu sana. Wakati anapata fahamu anajikuta yuko sehemu tofauti kabisa, na Fiddler pia alikuwepo. Anakuja kugundua kwamba pia ameuzwa na John Waller kwa kaka yake William. Kuna mwanamke mrembo hivi ambaye anaitwa Belle na atakuwa akimtunza Kunta kipindi chote mpaka pale atakapopona, kwa sababu William Waller yeye ni daktari na amekuwa akisafiri mara kwa mara kwa sababu anajua na watumwa ambao watakuwa wakichapa kazi. Kama tunavyoona, Belle alikuwa na rafiki yake mmoja hivi ambaye alikuwa ni mjamzito, lakini huwezi amini alikuwa akipiga kazi sana. Sasa aliweza kujifungua akiwa shambani, mtoto alikuwa mzima lakini yeye aliweza kufariki. Baada ya hapo William ikabidi amuite mtoto huyo Noah. Wiki chache baadaye Kunta anamuomba Belle awe mke wake, ingawa ana aibu sana na hana uzoefu sana kwenye mambo ya mapenzi. Fiddler yuko pale kumsaidia kuweza kuburudika kimziki, akimpigia nyimbo za mahaba na kumshauri baadhi ya mambo wakati wa kumposa Belle. Kunta alishangaa sana baada ya kumsikia Belle akisema amekubali ombi lake na yuko tayari kuwa mke wake. Harusi yao haikuwa ya kifahari sana, lakini ilikuwa ni yenye furaha tele. Walifanya sherehe nzuri sana yenye maadhi ya Kiafrika ambapo bwana harusi na bibi harusi waliichukulia siku hii ni siku ya kipekee sana. Lakini cha kushangaza, Kunta hajawahi kuona jambo kama hilo. So Fiddler akawa anamkumbusha kumwambia kwamba Afrika ni kubwa sana na huwezi kujua tamaduni zote. Basi bwana, sherehe ikaisha na William akapewa taarifa kuwa mke wake amejifungua mtoto wa kike. So Kunta akamchukua William kwenye farasi na kumpeleka mpaka nyumbani kwake, na huyu mtoto akamuita Missy. Miezi 9 baadaye ikawa ni zamu ya Kunta kuwa baba sasa, maana Bella alijifungua mtoto wa kike na jina lake wakamuita Kizi. Basi bwana, Kunta haachi asili. Hapa tunamuona akimchukua mtoto na kumpeleka sehemu tulivu ya wazi na kumuonyesha anga la usiku. Lakini ghafla kundi la wauni wakavamia na kutaka kupewa pesa ili waache salama. Kwa kuwa hawakuwa na pesa, basi hao wauni wakasema kwamba watamchukua mtoto. Fiddler hakuwa mnyonge, ikabidi azichape nao. Kunta alikimbia ili kumpeleka mtoto sehemu salama. Sasa aliporudi hakuweza kuamini alichokiona, maana Fiddler alikuwa amekufa, na hiyo yote ni kwa ajili ya kuwalinda tu. Miaka 6 ikapita. Sasa tuje kwa wale watoto waliozaliwa. Tunaona ameshakuwa wakubwa. Hapa tunamwona Noah akijifunza kutumia farasi, huku Missy na Kizi wakicheza pamoja. Wazazi wa watoto hawa hawapendezwi kabisa hata kidogo na ukaribu wao, lakini ndio hivyo tena, wameshakuwa marafiki wa karibu sana. Missy anajifunza kusoma na anataka kumfundisha Kizi, na hii issue inabidi waifanye kwa siri sana, kwa sababu watoto wa watumwa hawaruhusiwi hata kidogo kujifunza kusoma wala kuandika, na kama kutakuwa na mtumwa yeyote atakayeweza kusoma, basi atalazimika kufungwa jela na mmiliki wake pamoja na kupewa adhabu kali sana. Urafiki wa Missy na Kizi ulikuwa unaonekana wa ajabu sana na umeweza kudumu kwa miaka 9 zaidi. Na leo ni siku ya kuzaliwa ya Kizi, ametimiza miaka 15, na Missy akamzawadia Kizi draw ili kuhifadhi daftari zake za siri, maana hakutakiwa kujua kusoma wala kuandika. Noah pia ameshakuwa mkubwa na William anaona ni wakati wa kupata watoto zaidi ili awe na watumwa wengi. Kunta kwa namna fulani aliweza kuzuia hasira zake, maana hiyo habari haikumfurahisha hata kidogo. Lakini baada ya William kutoka, Kunta akawa anamfundisha Noah maadili mema. Ikumbuke kwamba huyu Noah ni yule mtoto wa yule binti ambaye alikuwa akifanya kazi huku akiwa mjamzito, akajifungua na kufariki hapo hapo shambani. Basi bwana Kunta akawa anamuelezea Noah ukweli wote juu ya maisha yao ya utumwa, na ukweli ni kwamba Noah na Kizi wana uhusiano wa kimapenzi. Sasa siku moja Kunta akamkuta mtoto wake Kizi akiwa na Noah huku akiwa anajifunza kusoma pamoja, jambo ambalo limepigwa marufuku kwa watumwa. Kizi amekuwa akimfundisha Noah kama vile Missy alivyokuwa akifanya zamani. Hakutaka mwanae apate matatizo kabisa, lakini ambaye alikuwa anajua kuwa Kizi anaweza kusoma ni Missy tu wakati huo. Hata Bele ambaye pia ni mama yake Kizi hajui kama mwanae anajua kusoma. Kizi haonyeshi hofu yoyote kabisa juu ya swala hilo. Anasema kwamba kusoma kunamfanya awe huru na kujitambua pia, na hiyo ndiyo njia pekee ya kumfanya awe shujaa. Yaani huyu mtoto hana hofu yoyote kama vile baba yake, na roho hiyo hiyo pia ikamuingia na Noah. Basi bwana, kuna kimbunga fulani vikikapita ghafla kwenye mashamba na wanaume wote wakawa bizi kukabiliana nacho. Noah akasema huu sasa ndo wakati sahihi wa kutoroka. Majira ya asubuhi watu wakawa wanafanya usafi kutokana na uharibifu uliofanywa na kimbunga, na kundi la watu likaanza kumtafuta Noah. Basi wakati wapo kwenye mishemishe za kumtafuta mambo huku akiwa anapiga kelele, walipomuona tu Noah akaanza kukimbia na wao wakampiga risasi hapo hapo. Kizi anaumia sana baada ya kusikia habari hizo, na baada ya hapo familia ya Kunta ikaitwa ndani ya nyumba kwa sababu ya kitu kilichopatikana kwa Noah. Huwezi amini, waliweza kupata karatasi ambayo ilikuwa imeandikwa kwa mkono, na ukizingatia hawa wote ni watumwa, kwa hiyo hawaruhusiwi kujua kusoma, na mbaya zaidi wanamjua aliyeandika. Basi bwana Missy alichukia sana baada ya kusikia hivyo, kwa sababu yeye ndo alikuwa akimfundisha Kizi kusoma na kuandika. Basi bwana Kunta na Bele wakakata tamaa kabisa juu ya mtoto wao na walikosa kabisa la kufanya. Basi Kizi akachukuliwa na kupelekwa mbali nao ili wasionane naye kabisa. Walimpeleka sehemu moja hivi ambayo inaitwa North Carolina, na alienda huko akauzwa kwa mwanaume mmoja hivi ambaye ana roho mbaya sana, anaitwa Tom Lea. Kiukweli mwanaume aliweza kumshambulia Kizi baada tu ya kuwasili. Haikuchukua muda mrefu sana, Kizi aliweza kuzaa na huyo mshikaji anaitwa Tom Lea, na mtoto wao alimuita George. Miaka 10 baadaye maisha ya Kizi yakawa haeleweki, yaani alikuwa akipiga kazi ngumu sana huku akilea watoto wake, na mateso ya mara kwa mara alikuwa akiyapata kutoka kwa mume wake Tom Lea. George hajui baba yake ni nani na wala hajali. Kijana huyo anavutiwa sana na mchezo wa mapigano ya jogoo, na mchezo huo umekuwa ukifundishwa na mtumwa mmoja hivi ambaye anaitwa Mingo. Yaani huyu kijana amekuwa akimsumbua Mingo mchana na usiku akitaka kuwa mwanafunzi wake. Mara nyingi Tom Lea amekuwa akisema kwamba mchezo huo wa mapigano ya jogoo umemfanya aweze kununua mashamba yake, lakini pia kwa njia moja au nyingine ndio mchezo uliompotezea pesa nyingi sana. Sasa Kizi ni kama mke wa pili. Huyu Tom Lea na mke wake mmoja hivi ambaye anaitwa Patricia, na huwa anaogopa sana kuhudhuria sherehe za kifahari. Majirani zao matajiri wanawadharau kutokana na asili yao ya unyonge kupita kiasi, kwa hiyo wamekuwa hawaalikwi kwenye shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika. Kutokana na situation hiyo, Tom Lea amekuwa akichukia sana. Miaka 12 iliyofuata, George anakuwa mkufunzi hodari wa majogoo hao na hatimaye anachukua nafasi ya Mingo. Pia amegeuka kuwa mchezaji mkubwa mchezo huo ambao umekuwa ukiwavutia watu wengi sana. Watu wanakuja kutoka mitaa mbalimbali kwa ajili ya kuja kushuhudia kuku wa George tu, maana amejizolea umaarufu kutokana na shughuli hii. Na pia amekuwa akiwavutia matajiri wengi sana wakibeti pesa nyingi kupitia majogoo yake. Ndivyo pia anavyomvutia binti wa mchungaji anayeitwa Matilda. Katika moja ya mapambano ya jogoo, mpinzani wa George ambaye ni mwanaume mmoja hivi ambaye anaitwa Marcellus, wakati anaulizwa kuhusu utajiri wake, Marcellus anasema jambo ambalo George hajawahi kulisikia kabla. Marcellus ni mtu huru tu, yaani yeye sio mtumwa. Amekuwa ni mtu ambaye anahifadhi kila pesa aliyokuwa anaipata na amefanya hivyo kwa miaka mingi sana, na mwisho wa siku aliweza kujinunulia uhuru wake mwenyewe. Maana kama unataka kuwa huru kuna kiasi cha pesa ulitakiwa ulipe, lakini George alikuwa hana akili kama ya Marcellus, na mwisho wa siku akaweza kupata wazo jipya kichwani mwake, yaani wazo la kununua uhuru wake mwenyewe na wa mama yake Kizi. Wakati huo huo, Tom Lea anakutana na mtu tajiri anaitwa Mr. Jewett ambaye anataka kumnunua George. Lea anakataa ofa hiyo, lakini anakubali mwaliko wa kuhudhuria sherehe za Pasaka zinazokuja.
jambo ambalo linageuka kuwa kosa kubwa sana. Mr. Jewett alijua kwamba Tom na Patricia watapokelewa kwa dharau sana na matajiri, na pia utafika muda ambao Tom Lea atadhalilishwa hadi apatwe na hasira, na hicho ndio kitu ambacho kilitokea. Kiukweli kitendo hiki kilipelekea machafuko sana ambao watu walitumia mpaka risasi. Tom aliweza kushinda, lakini mpaka kuwa hai alihaso sana. Hapa tunamuona akiwa kitandani huku akiwa hoi sana kutokana na mapigano yaliyotokea, na hapa akamwambia George kwamba yeye ndo baba yake halisi. Yaani George alishangaa sana na akaelewa ni kwa nini mama yake alikuwa akimchukia sana mwanaume huyu. Basi bwana George baada ya kujua hayo akasema huu ndo wakati sahihi wa kununua uhuru wao na kuondoka mbali kabisa na maeneo ya hapa. Lakini kwa upande mwingine anakuja kufanya kosa ambalo litakuja kumgharimu baadaye. Unajua nini? Aliweza kumuoa Matilda ambaye ni yule binti wa mchungaji, na baada ya hapo akazaa naye watoto 7. Ili kuwakomboa wote anatakiwa atumie kiasi kikubwa sana cha pesa ili waweze kuwa huru, na atalazimika kuweka akiba nyingi kadri iwezavyo ili kuweza kutoka kwenye huu utumwa. Basi bwana, kutokana na shughuli zake hizi za mapambano ya majogoo, akaamua tafute chimbo fulani hivi ambapo kutakuwa kuna madoni wengi. Kwa hiyo akaamua kwenda huko Charleston, South Carolina kwa ajili ya tukio kubwa lililojaza matajiri kibao wenye sasa mpa zao mifukoni. Basi George akashangaa sana kusikia Lea amekubali kuweka dau la dola 10,000 ili tu majogoo wawili waweze kupigana. Lakini George akamwambia, sasa utapata wapi maokoto yote hayo? Lea akasema kwamba shamba lao lina thamani ya takriban kiasi hicho. Yaani George akawa hamwamini kabisa Lea. Lakini Lea akaja na kitu fulani hivi cha kuweza kumshawishi George aweze kukubali. Hapa akamwahidi George kwamba endapo atampa jogoo wake na akashinda, basi atamwachia kuwa huru na kuondoka. Hivyo akaandika mikataba ya kuwapa uhuru familia yake kisheria. Ni wakati wa kuku wa George kuonyesha uwezo wake, na kiukweli aliweza kufanikiwa kushinda, na George anafurahi kupita kiasi. Sasa ni mtu huru, maana anajua kabisa kuanzia leo atakuwa huru tofauti na mwanzo. Lakini tamaa ya Tom Lea haikuishia hapo. Akakubali pambano la marudiano na yule yule Mwingereza aliyemshinda. Safari hii bwana Tom Lea aliweka dau la shilingi dola 20,000, na huwezi amini walipoteza pambano. Na sasa Lea anaamua kusema ukweli kuhusu mambo mawili madogo tu aliyokuwa ameyaficha. Kwanza, shamba lao lina thamani ndogo sana kwa sababu ya madini makubwa ambayo yamemwelemea. Na pili, uhuru wa George sio halali hadi ule mkataba utakapotiwa muhuri katika ofisi za kata. Jambo hilo kiukweli lilimuumiza moyo sana George, kwa sababu kama endapo angekubali ushindi ule ule wa mwanzo, basi angekuwa na faida. Lakini ndo hivyo tena, yule mzazi asiye na huruma akamkabidhi mwanae mwenyewe bila hata kumpa nafasi ya kuagana na Matilda wala watoto wake 7. Kwa kuwa utumwa ulikuwa umepigwa marufuku rasmi nchini Uingereza, George akalazimishwa kufanya kazi hadi alipe lile deni lote ambalo Tom Lea alikuwa akidaiwa, na atakapomaliza ndipo atakapoweza kurudi Amerika na kuwa mtu huru. Na ndivyo ilivyotokea. Lakini inamchukua miaka 20 kukusanya kiasi chote iko cha pesa na kuweza kulipa. Anapokuja kurudi nyumbani anakuta tayari mama yake Kizi ameshafariki na Tom Lea ameshauza kila kitu, na watu wengi wa familia yake na wameshakuwa mali ya mtu mwingine ambaye anaitwa Ben Murray. Basi bwana, mtoto wa Ben Murray ambaye anaitwa Freddy, hapa tunamuona akimkaribisha George huku akiwa ameshika bastola. Na hapa George amemfuata mke wake kwa sababu ndipo ambapo anafanya kazi zake za ndani. Yaani imemchukua muda sana mpaka kukubali kwamba anazungumza na mtu ambaye yuko huru. Na Matilda pia machozi alikuwa akimtoka, akamtambua mume wake mpendwa. Basi Freddy huyu mtoto wa bosi ikabidi amwambie George kwamba akamsubirie barabarani mke wake mpaka muda wa kazi utakapoisha. Huwezi amini, kwa zaidi ya miaka 20 wamekuwa mbalimbali, lakini leo wamekutana tena, na baadhi ya watoto wao na wao pia wenyewe wana familia zao, yaani wana watoto. Sasa kati ya watoto wa George kuna mtoto mmoja ambaye anaitwa Tom. Huyu bwana hajishughulishi na masuala ya shambani kabisa. Yeye ni fundi seremala maarufu sana hapa, na ndio maana huwa anachukuliwa sehemu mbalimbali kwenda kufanya kazi. Lakini George tunamuona akikutana na mke wa Tom ambaye anaitwa Irene, na kwa sasa pia mpwe wake au mke wa Tom ni mjamzito. Na hapa tunamuona akiwa amekutana na mwanae Tom, lakini anaonekana hana furaha kabisa. Yani ameshajijengea picha kwamba baba yake anaitwa Chicken George, maarufu kama mwanaume ambaye anapenda kelele sana za shangwe zaidi ya familia yake mwenyewe. Mmoja wa watoto wake anamsikia Freddy akizungumza na wakili wake kuhusu sheria ya North Carolina ikisema kwamba mtumwa aliye huru lazima aondoke jimboni ndani ya siku 90. Sasa Freddy akaweka mpango wa kumkamata George siku ya 91 ili aweze kumuuza tena. Da, huyu George ni hatari sana. Matilda anashtuka sana baada ya kusikia taarifa hiyo, na hiyo taarifa iliweza kumfanya aondoke mara moja. Vita ya wenyewe kwa wenyewe ikaanza muda mfupi baada ya hapo. Kwa hiyo George akaungana na kikosi cha Memphis Colored Battery. Sasa Freddy amekuwa askari na amechumbiana na mwanamke anaitwa Miss Nancy. Anaogopwa sana na watumwa kama vile ukoma, lakini ukweli ni kwamba Nancy ni jasusi wa upande wa kaskazini na chuki hiyo yote ni maigizo tu. Hapa bwana tunakutana na Jerusalem. Huyu mchizi jina lake halisi anaitwa Charles. Aliweza kuwabadilishia watu hilo jina Na kujifanya kiziwi, lakini kumbe alikuwa mzima kabisa. Basi wakajaribu kumshawishi Tom kushirikiana nao, lakini akawa anaogopa sana kujiingiza kwenye hatari hiyo. Hali inabadilika siku chache baadaye, kundi la wanajeshi wa Confederate linaposhambulia, Tom akawa anashindwa kabisa kuwazuia, hivyo akaungana na Charles kupanga shambulio la ghafla ili kurudisha nyaraka muhimu ambazo zilikuwa zimechukuliwa, lakini Fred anafika njia hiyo mapema sana kuliko alivyotarajia. Tom anafanikiwa kukimbia bila kuonekana, lakini Charles anakamatwa kwa sababu Fred alikuwa akimtambua huyu Charles kuwa ni mtumwa ambaye alikuwa akimjua tangu zamani. Fred akamkabili Nancy na kumpa nafasi ya kujiokoa kwa kumtaja mtu aliyeshiriki naye kwenye ujasusi aliokuwa anaufanya. Nancy anasisitiza kwamba alikuwa Charles peke yake, alikataa kabisa kumsaliti Tom. Fred akawaamuru wauawe tena wote wawili, Charles pamoja na Nancy. Wakati vita vinapomalizika, hatimaye kuna sherehe kubwa sana miongoni mwa watumwa katika shamba la Murray, kwa sababu sasa wale watumwa wote wakawa huru. Lakini siku chache baadaye Ben Murray anakuja shambani kuwaambia wafanyakazi ni hela ndogo tu ndo ambao atawalipa. Yaani huyu bosi bwana. Baada ya kukokotoa ni kazi kiasi gani itawagharimu kugharamia makazi yao, watoto wa George wanagundua kwamba siku zote kutakuwa na watu huru zaidi ya wengine. Wakiwa wamebadilika sana kutokana na vita, Tom anaenda mpaka Tennessee kumtafuta baba yake George. Basi bwana akawa anamrudisha nyumbani na familia inafanya uamuzi wa kuondoka mashambani na kufungua biashara zao wenyewe kaskazini. Basi Benny anakubali kuondoka kwao, lakini sasa Fred ambaye ni mwanae akaja haraka sana kwa ajili tu ya ugomvi, akawa anatunga sheria feki ambazo zingejaribu hata kuwasimamisha wasiende kule ambako wanapataka. Basi bwana akatoa bastola kwa ajili ya kumlenga Tom, lakini George ni mwepesi kuliko yeye. Hii ni Mentalix Recaps, usisahau kusubscribe, kulike na kushare pamoja na kuweka komenti yako juu ya movie hii. Mimi ni mchizi wako Aiko, see you next time.